Tuingie, tuache mikutano mingi, mazungumzo mengi tuyaweke kando, tuingie kwa ibada ya sanaa. Hivyo wale wako nje, naomba tuweze kuingia na watoto waweze kushughulikiwa ili waweze kupata jambo la kuweza kuwafaidi kwa wakati huu. Hebu tuombe. Asante Baba na Mungu wetu kwa wema na fadhili zako. Tunapolisoma neno lako, tujalie kulielewa, tupe ufunuo kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Nashukuru. Wangapi wako na Biblia hapa? Asante. Tafuta Biblia. Tafuta Biblia. Sina Bible study sana. Nina maswali tu. Maswali. Kitabu cha Ufunuo 22, si Ufunuo 22, Ufunuo 12, mstari wake ni wa 7. Ufunuo 12, mstari wake ni wa 7. Tutasoma kitabu cha Ufunuo chapter 12 na tutakisoma tukirukaruka ndio tuweze kujua mambo machache. Nani amefika pale atusomee? Ufunuo chapter 12 verse 7. Revelation 12 verse 7. Na leo ujipange kufikiria.
Inasema, inasema kulikuwa na vita mbinguni,
Ndio. Hebu sikiza. Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Endelea.
8 inasema nao hawakushinda,
Nao hawakushinda,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hebu soma hilo basi ukiwa umerelax. Bwana asifiwe. Nani ashawahi sikia hilo fungu tena? Kwa ishara ya mkono. Asante. Nani ashawahi lielewa ama anajua vile linamaanisha? Mkono juu. Kama ushawahi elewa hilo fungu kwa ishara ya mkono, ama una jambo lolote unaweza eleza kuhusiana na hilo fungu, mkono juu. Nashukuru. Sasa maana tumesoma hilo fungu na tumezoea kulisoma. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana, na pia joka na malaika zake wakapigana. Swali, hii vita ilipiganwa lini? Swali la kwanza, hiyo vita ilipiganwa lini? Majibu ni yafuatayo. Sasa unachagua jibu. Hii vita iliyopiganwa mbinguni ilipiganwa lini? Kabla dunia haijaumbwa. A. B. Baada ya Adam kuumbwa. C. Wakati Yesu alipaa mbinguni. Majibu ni matatu, unachagua. Maana kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7. Linasema na vita ikatokea wapi? Mikaeli na malaika zake wakapigana, na joka malaika zake wakapigana, na mahali pa joka na malaika zake hapakuonekana tena. Swali, vita hii Ilipiganwa kati ya Mikaeli na joka? A, kabla dunia hii haijaumbwa. B, baada ya Adamu kuumbwa. C, wakati Yesu alipaa mbinguni. Watu wanasema jibu ni A, kabla dunia haijaumbwa. Mkono juu. Tangaza msimamo. Majibu ni matatu. Tangaza msimamo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tangaza msimamo. Si hilo fungu umelisoma kwa muda mrefu. Hilo fungu umelisoma kwa muda mrefu. Sasa swali ni je, vita hiyo ilipigana? Wale wanasema ni kabla ulimwengu huu haujaumbwa, mkono juu. Nataka kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wale wanasema ni baada ya Adam kuumbwa. Kuna watu wanainua mkono kila mahali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wale wanasema ni wakati Yesu alipaa mbinguni. Mkono juu. Huyu mtoto ameinua mkono. Bwana asifiwe. Anaweza washangaza. Sisemi ilipigana wakati huo, lakini mkono wa huyo mtoto ni wa muhimu sana. Bwana asifiwe. Mnaona kama vita ilipigana. Hebu wale ambao wamesema vita hii ilipiganwa kabla dunia haijaumbwa waeleze. Kwa nini mnaona kana kwamba ilipiganwa kabla dunia haijaumbwa? Yes.
Biblia inasema mwanakondoo alichinjwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu.
Ehe.
Nafikiri ni mpango wa wokovu ulipangwa kabla. Alafu kuna hilo fungu ambalo umelitaja, ukawa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Before, yani Adam alipoumbwa, kabla Adam alipoumbwa, hapo ndio inasemekana Lucifer ambaye ni shetani aliona wivu. Adam alipoumbwa, Lucifer aliona wivu, na alipoona wivu, hapo ndipo alijaribu kumshawishi malaika wengine wamfuate,
Si basi walipigana
na kukawa kuna malaika watano theluthi ile wakamfuata.
baada ya Adamu kuumbwa,
Na sasa hapo ndio ikakuja hivyo vita, ikawa na vita mbinguni, Mikaeli na wale malaika, na wakaona wale malaika wameshindwa na wameshuka chini. So katika kipindi hicho mpango ulipangwa kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu, mwanakondoo atakufa.
lakini vita ya nyoka.
Alafu kazi yenyewe ilifanyika after Adam kuumbwa. Hapo ndipo sasa kulitokea vita na shetani akashuka mwenye ghadhabu, na aliposhuka alimkuta baba yetu Adam na akamshawishi alivyomshawishi, na ikawa Adam ameasi. So ikawa tayari kumeanguka katika mikono ya nani? Ya huyo. Sijui nisiseme sana ili wengine pia waongeze kitu.
Asante. Nani mwingine ana mkono? Hebu niwaulize swali. And war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon. The dragon and his angels fought, but they did not prevail, nor was there place found for them in heaven any longer. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who Deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Hilo fungu linasema mahali pa shetani hapakuonekana tena. Hebu mwakilika. Mahali pa shetani hapakuonekana tena. Nauliza swali. Nikikwambia nisiwahi kuona ukila chakula cha ugali tena, inamaanisha nini? Bwana asifiwe.
Mjiandae asile hicho chakula machoni pako.
Bwana asifiwe. Nikikwambia nisiwahi kuona ukila ugali tena, inamaanisha nini? Inamaanisha huyu mtu anakula ugali.
Alikuwa anakula mbele
Ndivyo inamaanisha. Inamaanisha huyu mtu anakula ugali. Ndio sababu namwambia usile ugali tena.
tena.
Bwana asifiwe. Sasa statement ambayo inasema na mahali pa shetani hapakuonekana tena, inamaanisha kulikuwa na mahali pa shetani mbinguni. Kulikuwa na mahali pa shetani wapi? Mbinguni. Twende pole pole. Yes, sir.
Niwarudishe nyuma kidogo, hebu shetani ni nani? Alikuwa ni nani katika kipengele gani?
Asante. Shetani alikuwa nani mbinguni? Alikuwa kwaya master. Sasa wacha niulize swali lingine. Na vita ikatokea mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Jina Mikaeli linamaanisha nini? Very good. Anayefanana na Mungu. Bwana asifiwe. Anayefanana na nani? Mungu. Kwa hivyo hapa anayepigana na shetani si Mungu. Ni nani?
Yes.
Ni anayefanana na nani? Mikael. Swali. Wakati Yesu alipokuwa mbinguni mara ya kwanza kabla hajakuja duniani, alikuwa anafanana na Mungu? A, alikuwa anafanana na Mungu. B, hakuwa anafanana na Mungu. Mikono juu. Wale wanasema alikuwa anafanana na Mungu, mkono juu. Hapa ni mkono tu. Wale wanasema alikuwa anafanana na Mungu, mkono juu.
Mikaeli.
Swali la pili. Wale wanasema hakufanana na Mungu, alikuwa Mungu. Wale wanasema hakuwa anafanana na Mungu, alikuwa Mungu, mkono juu. Bwana asifiwe. Niliwaambia ule mkono wa ule mtoto tutauheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende pole pole. Yesu Kristo alipokuwa mbinguni kabla hajaja duniani hakuwa anafanana na Mungu, alikuwa Mungu. Yohana 1:1 inasemaje? Hapo mwanzo na neno lilikuwa nini? Mungu. Kwa hivyo huo wakati hakuwa anafanana, alikuwa. Unajua kufanana na kuwa ni tofauti. Sasa lakini huyu anayepigana na shetani ni nani?
Mikaeli.
Ni Mikaeli. Anayefanana na nani?
Na wakati anafanana na Mungu, kuna wakati ni malaika anafanana.
Hebu chukua Biblia yako Tusome kitabu cha Ufunuo 12:7, 8 na 9. Uniambie ni nini unaelewa. Moja tu asome. Soma pole pole. Usiwe na haraka. Leo ni Bible study ambayo ina haraka na maswali mengi yanakubalika. Bwana asifiwe. Yes. Maana ninauliza swali. Vita hii iko kwa kitabu cha Ufunuo 12:7 ilipiganwa lini? A. Kabla dunia haijaumbwa. B. Baada ya dunia kuumbwa. C. Baada ya Yesu kupaa mbinguni. Na mtoto mmoja akasema ilipiganwa Yesu alipoenda wapi? Nimesema msidharau mkono huo mtoto. Bwana asifiwe. Mmemaliza kusoma? Mmemaliza kusoma? Soma pole pole by the way, na uanze kuomba Mungu akusaidie kuelewa kidogo, maana inaendelea kukauka. Na waulizeni, wacha niwachanganye akili kidogo. Nataka leo tufikirie. Kitabu cha Ayubu 1 kinasema aje? Kitabu cha Ayubu, acha nifike pale. Ayubu I think ni chapter 1. Moja tusomee mstari wa 6. Kitabu cha Ayubu 1:6.
Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Hiyo.
Shetani naye akaenda kati yao. 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki.
Asante, achia hata pale. Bwana asifiwe. Wangapi wamesoma hilo fungu? Wangapi washaisikia likisomwa? Najua tunalijua. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu? Sasa Biblia inatueleza wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu, na pia Shetani akafuatana na wao. Swali, hapo walikuwa wanaenda kujihudhurisha mbele za Mungu ni wapi? A. Duniani. B. Mbinguni. Wale wanasema duniani, mkono juu. Tujibu hilo swali kwanza. Wale wanasema duniani, mkono juu. Swali la pili, wale wanasema mbinguni, mkono juu.
Wale wanasema tumechanganyikiwa ukweli, mkono juu.
Kuna jambo hapa. Unajua swali lazima iwe swali pia nyingine. Mpaka tuelewe kwanza wana wa Mungu ni akina nani. Kama leo sasa ni akina nani, ndio sasa tutakuja kuelewa ya kwamba mahali walienda, walienda wapi. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunakuta ya kwamba tunamuita nani? Huyu aliyetembelewa na wana wa Mungu ambaye na binadamu wakaona kana kwamba ni watu ambayo wafanya nini? Walikuwa na hiyo jarabu, walikuwa wanaenda kwa nani? Kwa huyu mzee. Eh? No. Si I think kama umeelewa. Sasa swali yangu ni mpaka tuweze kuelewa wana wa Mungu ni akina nani. Sababu kama unapojua ya kwamba wana wa Mungu ni malaika.
Asante, asante. Wale wanasema wana wa Mungu A ni malaika, B si malaika, mkono juu. Wale wanasema wana wa Mungu ni malaika, mkono juu. Wana. Wale wanasema si malaika, mkono juu.
Ananichanganya sasa.
Kwa hivyo wana wa Mungu ni kina nani? Hebu tusomee kitabu cha Ayubu. Ayubu 38 mstari wake wa 7. 38 mstari wake wa 7. Sasa wacha kikauke kidogo. Wacha kikauke kidogo.
Ayubu 38 mstari wa 7 unasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
Ndio. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
na wana wote wa Mungu wakapiga kelele kwa furaha. Jambo la kwanza, kuna nyota. Nimesema kuna nyota za, hebu rudia hapo vizuri. Verse 7.
Hapo nyota za asubuhi.
Hapo nyota za asubuhi. Swali, nyota za asubuhi ni nini? Yes. Nyota za asubuhi ni malaika. Yeye ni kulingana na mujibu, nyota kwa Biblia ni malaika. Hata wale mamajusi ambao waliongozwa na nyota, si nyota hii ya kawaida, ni malaika aliyewaongoza mpaka mahali Yesu alipozaliwa. Hao ambao wanaitwa wana wa Mungu. Unajua hadithi hii ya kitabu cha Ayubu inaelezea matukio ya uumbaji. Baada ya ulimwengu kuumbwa, malaika walitokea wakiimba. Nyota za asubuhi walitokea malaika wafanya nini? Wakiimba. Na dunia zote ambazo zilikuwa zimeumbwa, Adamu wa dunia zile ndio walipiga kelele kwa furaha. Wale waliokuwa wameumbwa kwa hizo dunia, maana hawakuelewa ni nini kinaendelea. Mungu alikuwa anawaonyesha vile watakavyokuwa wakimwabudu kwa njia ya nyimbo. Bwana asifiwe. Lakini katika ulimwengu wetu, Adamu, mkutano wa Mungu ungefanyika, aliyepaswa kuturepresent ni nani? Adamu. Lakini sasa maana Adamu ameasi, akala tunda alilokatazwa, nafasi hiyo akanyang'anywa. Na akanyang'anywa na nani? Shetani. Akafanyika mungu wa dunia hii, ama the monarch wa hii dunia tunayokaa. Sasa ndio maana ndiye anayehudhuria mikutano yetu, na ndio sababu anapofika anaulizwa, umeona mtumishi wangu Ayubu? Nasema nimetoka huko Abudu na nimemuona, lakini kama si wewe umemhifadhi, angefanya nini? Kwa hivyo mkutano huu shetani alikuwa akihudhuria. Ndio maana Mungu angeita mkutano, shetani alikuwa anaenda. Lakini Vita, kuna vita iliyofanyika. Kuna vita iliyofanya nini? Iliyofanyika.
Sasa hapo ndipo kuna swali kubwa.
Sasa vita hii ilipofanyika, Bwana asifiwe, mahali pake hapakuonekana tena. Hata pale pakwenda kusema nimetoka kuzunguka zunguka hapakuonekana tena. Wale wanasema tangu Bible study zifanywe Kianjuri, ya leo imenichanganya kuliko zote, mkono juu. Bwana asifiwe. Yes.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kumaanisha wakati Adam na Eve walipoumbwa, hapo ndio vile iliweza kuanza pale mbinguni, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunakuta ya kwamba wakati Mungu anapofanya kazi ikafika siku ya tatu akaumba mwanadamu, haukuwa na shida yoyote. Si kweli? Bwana asifiwe. Usikubali uoga, usikubali uoga mpaka tusome tuweze kuelewa. Lakini baada ya mwanadamu kuumbwa na akaweza kupatiwa utawala, ni kama ni mwili uliweza kuingia, kwa sababu unapoangalia kwamba pale juu mbinguni ndio vita iliweza kuanza ili aweze kufukuzwa huyo shetani, akakuja akatuangushia baba yetu ambaye ni Adam na Eva. Bwana asifiwe. Si hapo hapo ndio dunia iliweza kuingia katika dhambi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, vile tunavyoona katika hiyo historia na katika uumbaji wa Mungu, baada ya Adam kuumbwa ndio vile iliweza kuwa pale mbinguni, na alipofukuzwa pale mbinguni sasa akakuja hapa duniani, tukamkaribisha huyo sasa, huyo shetani akituonyesha yeye sasa amekuwa mmiliki wa dunia hii, dhambi ikaweza kuingia. Sababu nini? Tushamkaribisha. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Biblia inaposema ya kwamba alipofukuzwa pale mbinguni, mbinguni pale hakuna, alipofukuzwa alifukuzwa pamoja na malaika zake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mahali pake mbinguni pale hapakuonekana mpaka siku ile Kristo atakuja hapa duniani kumaliza na kututoa.
Bwana asifiwe. Nataka kuwapea assignment ya kusoma Biblia kidogo. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao kuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Hebu sikia, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Swali,
Na hiyo ibilisi na shetani.
huyo nyoka wa zamani, hebu tumakinike kidogo. Huyo yule nyoka wa zamani, ni lini shetani alifanyika nyoka wa zamani? Swali, alipofukuzwa mbinguni ndiye aje adanganye Adamu, ni lini alifanyika wa zamani? Bwana asifiwe. Wakati maswali inasaidia ama inatuchanganya kidogo, niachane nayo,
Hapana, uko sawa kabisa.
niendelee na hiyo maswali ama ikae?
Haya, iendelee.
Ni lini alifanyika nyoka wa zamani? Endelee kidogo. Aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Audanganyaye ulimwengu wote. Biblia verse inasema vita imefanyika na yule ametupwa.
Ni yule audanganyaye ulimwengu. Swali, iwapo alitupwa pale kwa Adamu, kama hili fungu linaeleza alitupwa pale kwa Adamu, alikuwa ameudanganya ulimwengu upi? Maana tunasema audanganyaye ulimwengu wote. Tofautisha atakaye udanganya ulimwengu wote na adanganyaye ulimwengu. Inachanganya ukweli.
Bali yako imechanganya. Iko sawa.
Sasa mimi na wacha tuendelee kidogo, wacha tuendelee kidogo, wacha tuendelee kidogo, wacha tuendelee kidogo. Nikasikia sauti kuu mbinguni. Kuna sauti inasikika mbinguni, sauti kuu. Ehe. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Swali sasa, swali sasa, maana ni ashitakie ndugu zetu usiku na mchana. Ni kama alitupwa wakati wa Adamu, alikuwa akimshtaki nani? Swali la pili, na nguvu na ufalme ni kwa Yesu Kristo. Je, pale walipokosana mwanzo pale, je, Yesu alikuwa akiitwa Kristo? Pale pale wakati aliasi mbinguni, huyu mwana wa Mungu, huyu ambaye kitabu cha Mwanzo moja kinasema kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo Mungu aliyekuwako kwa Mungu huo wakati alikuwa Kristo. Na kama alikuwa Kristo, alikuwa Kristo wa nani? Wangapi wanataka tumalizie pale tuimbe angalau nyimbo kidogo, maana angalau nyimbo ni mzuri, lakini mada ya leo ni nyingine. Bwana asifiwe. Nauliza hivi swali sasa, wale ambao wanasema vita ambayo wakati wa Ufunuo 12:7 ilipiganwa kabla dunia hii haijaumbwa. A, vita ilipiganwa kabla dunia haijaumbwa. B, ilipiganwa baada ya Adam kuumbwa. C, ilipiganwa wakati Yesu alienda mbinguni mkono juu. Wale wanasema vita hii ilipiganwa kabla dunia haijaumbwa, mkono juu. Wale wanasema ilipiganwa baada ya dunia kuumbwa, mkono juu. Wale wanasema ilipiganwa wakati Yesu alipaa mbinguni, mkono juu.
Sasa kuna mkono hapa. Sasa kuna mkono hapa.
Bible study unajua ni kuzungumza, si ni kweli? Na ni vizuri tukue wakati mwingine na chemsha bongo. Wale wanasema kuna mkono wanataka kuongea, mnione kwa ishara ya mkono. Kuna 1 2 3 4. Wacha nianze hapo, maana huyu aliinua mkono kitambo sana. Hebu zungumza.
Okay, happy Sabbath. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Nashukuru wakati nilikuwa nimeinua mkono wakati wa kwanza, nilikuwa nataka haswa kujibu swali la kiongozi pale aliyekuwa ameuliza wana wa Mungu ni gani, na nafikiri Elda alijibu akasema haswa kama sisi tunaweza tukasema ni Wakristo ama walikuwa ni wanadamu, kwa sababu unaposoma katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, pale katika wakati wa Nuhu pale tunaona ya kwamba kuna wakati wana wa Mungu walioana na binti za ulimwengu, Na pia tunaposoma katika kitabu cha Ezra, tunapata Ezra akipiga kelele sana na akilia na kurarua nguo yake kwa sababu walioitwa watakatifu wa Mungu wamekwisha kujichanganya na watu wa ulimwengu. So jambo lingine ambalo limekuwa ni swala tatanishi ni kuhusiana na vita hivi vya shetani na ushindi huu ambao unaonekana hapa. Lakini haswa niseme ya kwamba ninapotafakari neno hili katika Ufunuo sura ya 12, kwa muhtasari kwangu mimi haswa napata ya kwamba vita hivi vilipiganwa baada ya uumbaji wa Adamu. Pengine niseme naelewaje? Wakati huu ambapo tunaona ya kwamba tunaambia kwamba joka huyu, kumbuka shetani kwanza alikuwa ni malaika na alikuwa ni kerubi, na tunakuta ya kwamba alikuwa akitunza zile amri za Mungu, ama alikuwa katika familia ile ya mbinguni kabla hajakuja kutupwa. Lakini pia tunapata ya kwamba shetani huyu baada ya kuasi, kumbuka alikuwa na ushawishi mkubwa sana. Baada tunaonyeshwa katika, tunaposoma katika kitabu cha Ezekieli tunaona uzauza za shetani kwa sababu ya madaraka ambayo alikwisha kupewa na Mungu na majukumu ambayo alikwisha kutwikwa na Mungu. Alipokuwa akipita pale, malaika wengine wanamsifia, naye akajiona jinsi ambavyo alivyo mkubwa, tena akajawa na kiburi, ambao kiburi ni mojawapo ya kanuni ya kukanyaga, ni mojawapo ya kukanyaga kanuni za Mungu. So kiburi kilipompanda shetani, naye akajiona kana kwamba anaweza akatawala hata zaidi ya Mungu, anaweza akainuka akachukua hatua ya Mungu. Lakini kumbuka shetani ni kiumbe cha Mungu, na kinadhihirishwa vipi ya kwamba shetani ni kiumbe cha Mungu? Tunakuja sasa katika pale Edeni, na kwamba shetani anadhihirishwa kama tunapoletwa katika jukwaa la uumbaji, tunapata ya kwamba shetani tunaambiwa katika jukwaa la uumbaji tunaona Mungu ndiye anaingia katika uumbaji, vitu vyote vinaletwa katika jukwaa, alafu sasa mwanadamu naye anaumbwa. Lakini tena tunapoendelea tunakuta nyoka naye alikuwa mwerevu. Kwa hivyo nyoka tunapata, kumbuka Mungu ameumba kila kitu. Kwa hivyo nyoka ni mojawapo wa viumbe vya Mungu. So hapo ndio tunadhihirishwa kwamba shetani naye alikuwa ni kiumbe cha Mungu. So baada ya kuasi, na ni kwamba yeye hangeweza kumpita Mungu, lakini Mungu naye kwa sababu mwanadamu na malaika amewapa uhuru wa kufanya uamuzi, wakati alifanya uamuzi wa kuasi na akaona ya kwamba hawezi akanyenyekea, akakwisha kutupwa. Lakini naye hakutupwa peke yake, kwa sababu alikwisha washawishi wengine wote wakawa katika nia moja, na nia ambayo ni kuasi Mungu. Kwa hivyo na Mungu naye kwa sababu angevumilia uasi, wakaweza kutupwa wote. Alipokuja naye ajenda yake haikubadilika moyoni, alihitaji achukue awamu ya Mungu haswa kwa mwanadamu, kwa sababu alijua Mungu vile ameumba ulimwengu kwa wema wake, akamuumba mwanadamu mfano wake. Kwa hivyo anajua kwamba akiweza kumkwaza mwanadamu akanyange kanuni na usemi wa Mungu, basi naye mwanadamu ataanguka, na hapo ndipo shetani anachukua nafasi ya kutawala ulimwengu. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba Adamu naye anaposhawishiwa, ama wakati Hawa aliweza kushawishiwa, alionyesha ya kwamba Mungu alisema nini? Mungu alisema hiki. Kumbe alikwisha kufahamu usemi wa Mungu. So wakati ambapo shetani naye anamletea mashaka ya neno, akaleta mashaka ya alichokisema Mungu, akamwambia ni uongo, akachafua tabia ya Mungu. So wakati ambapo mwanamke naye aliona kumbe nami ni kiasi nitakuwa kama Mungu, nitakuwa na uelewa wa Mungu, tena sitakuwa chini ya sheria, nitainuka pia na mimi nifanane na nani? Na aliyemtoa usemi. Kumbuka hiyo ndio ile shetani aliyofanya nini? Alifanya. Wakati alipofanya hivyo, kuliko akuwe kama Mungu, apate nafasi na inuke na akuwe na hekima kama ya Mungu, akashuka, akaanguka. Sasa ni kujitenga na Mungu kwa sababu amekuwa muasi. Sasa naye shetani akachukua hiyo nafasi. Lakini uzuri wa Mungu ni kwamba alimfanya mwanadamu aone, kumbe nimedanganywa, nimekoseshwa. So nasema ya kwamba Baada ya hilo, shetani tunakuwa kwamba alichukua awamu ya kudanganya tangu huko. Wale aliopotea na wao ni wale aliowaongoza katika kuasi. So Yesu naye wakati anakuja ni kwa sababu ya uasi ambao umeendelea, na ili aweze kufanya nini? Naye ajenda ya Yesu pale Kalvari ilikuwa ni kurejesha tabia ya Mungu jinsi ilivyokuwa tangu awali na jinsi ilivyokuwa mpaka utimilifu ama mpaka milele. Sauti tabia ya Mungu isiyobadilika. So akaja Yesu adhihirishe tabia ya Mungu kwa wote, ili mwanadamu aliyepaswa kupotea milele sasa apate nafasi ya urithi wa ufalme kupitia njia ya imani, na sasa katika kutii kanuni ya Mungu akadhihirisha wema wake kwa namna ya upendo pale Kalvari. Ndiposa leo tukikwisha kuamini katika imani tunathibitishwa. Tukikwisha imani yetu inapotuelekeza katika neno, tunatii neno na kutembea basi katika kanuni ya Mungu, tunatakaswa na kufaa kwa Mungu. So kwangu najua ya kwamba shetani ni hiyo ajenda yake ya ukosefu, lakini sasa Yesu anamtupa kwa kurekebisha tabia ya Mungu iliyokwisha kuchafuliwa katika mawazo ya mwanadamu. Hapo sasa ni ushindi unapatikana. Asante.
Bwana asifiwe. Vita ikatokea mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana. Mikaeli. Nani alipigana na joka mbinguni? Nani alipigana na joka mbinguni? Si tusome tu verse 7 peke yake na inajibu. Vita ikatokea mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakafanya nini? Wakapigana na nani? Na yule joka. Maana ya jina Mikaeli ni nini?
Yesu.
Yeah?
Yes.
Anayefanana na nani? Na Mungu. Anayefanana na Mungu. Swali, huyu anayefanana na Mungu, wakati uasi wa kwanza ulifanyika mbinguni, tuendelee kutafakari. Tuendelee kutafakari. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa James Nyaga na ningependa kujibu swali la mwalimu ambalo anauliza kwamba vita hii ambayo inatajwa katika Ufunuo 12 ilifanyika kabla ya dunia kuumbwa ama ni baada ya dunia kuumbwa ama ni baada ya Yesu kwenda mbinguni. Kwangu mimi naweza sema kwamba vita hii ilifanyika baada ya dunia kuumbwa, na nitasupport answer yangu kwa kitabu hicho hicho cha Ufunuo 12, niruke pale mpaka verse 12, fungu la 12 nitasoma, inasema: kwa hiyo angalieni, enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameanguka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Kumaanisha ya kwamba akishushwa kutoka mbinguni, shetani akishushwa kutoka mbinguni, alielekea wapi? Katika nchi. Na ndio maana tunaambiwa hapa ya kwamba fungu linasema ole wa nchi. Na Yesu mwenyewe akishuhudia mambo haya, tunaposoma Luka, kitabu ni cha Luka 10, sura ya 10, fungu la 18.
Fungu la 18. Luka 10 fungu la 18 inasema, acha nisome haraka haraka. Acha nifike pale kidogo. Inasema, huyu sasa ni Yesu mwenyewe anashuhudia jinsi alivyomuona shetani akishushwa. Inasema kwamba akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Wakati wa Yesu alikuwa akisema hayo maneno, alikuwa humu duniani. Sasa alikuwa anatoa ushuhuda ya jinsi alivyoona nani? Ibilisi akishuka kutoka mbinguni. Asante.
Asante. Bwana asifiwe. Wakati wa mpaka hapo wamechanganyikiwa kidogo, wakati wanaendelea kupata nuru. Acha nikuchanganye kidogo. Leo nataka tufikirie. Leo nataka tufanye nini? Tufikirie. Hebu tusome Ufunuo 12.
Sasa hajaongea hapa.
Nakuja, sina tunaenda pole pole. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12. Naye alikuwa na mimba, akalia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti samahani. Na naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake. Hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, bali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Niliona mikono minne.
Asante mzee.
Naona kulingana na mimi, huu ni wakati ambapo Yesu alipaa baada ya kumaliza ama kutoka kufufuka katika wafu, kwa sababu huyu anasemekana anafanana na Mungu. Na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hapa ndipo sasa Yesu anafanana kama hapo kwanza alikuwa ni Mungu. Kwa nini niseme ni Yesu? Huyu sasa alivalia, huyu ni Mungu amevalia mwili, na Biblia inasema Mungu ni roho. Sasa Yesu akashuka kwa Mariamu kwa roho, bikira atachukua mimba na atazaa aje kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo Mary aliambiwa. Mungu atakuja ndani ya mama huyu, alafu afikwe mwili. Sasa Mungu si mwili, ndio pale tunasikia anafanana. Na hapa anasema tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivi hivi vita vinapigana wakati Kristo amekuwa katika sehemu ya mwili kama Mwokozi. Na hivi vita kulingana na vile vinaongewa visingeweza kupigana wakati Kristo alikuwa ni Mungu. Vinaonekana vinapigana wakati Kristo amevikwa mwili akawa anafanana na Mungu. Na niseme hata Wayahudi walishanganyikiwa aliposema simwangalie tu hata na matendo, akasema lakini twamjua baba yake na mama yake. Walichanganyikiwa, anasema ametoka mbinguni aje ati yeye ni Mungu ama ameshuka kutoka kwa Mungu, na tayari wanajua amezaliwa. Kwa hivyo alifanya matendo ya Mungu, lakini kwa kuonekana kwake hakuonekana yeye ni Mungu, alionekana ni mwanadamu. Kwa upande mwingine ni Emmanuel, ni Mungu katika wanadamu. Kwa ufupi, hebu nitamatishie pale ni kwamba vita hivi kulingana na vile nimeelewa ilipigana wakati Kristo alikuwa msalabani na vikashindwa wakati alifufuka. Na niseme hivi, mwalimu alisema imekwisha pale Kalvari. Akasema imekwisha. Sasa nafikiri nafasi ya Ibilisi iliisha. Kwa hiyo alikosa nafasi tena kwa sababu wakati wake tayari. Thank you.
Mikono ilikuwa kwa maana kama mmoja sijui imeenda wapi.
Okay, Maranatha. Okay, langu mambo yakija kuwa namna hiyo, ukiyachambua iko na kuwa hakuna nini, mi nasema kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 29 mlango wa 29 tunaweza somewa.
Yale ambayo yamefunuliwa ni yetu na nani? Na yale hayajafunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kumbukumbu la Torati 29:29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili kuyafanya maneno yote ya sheria.
Mwalimu, nashukuru kwa sababu ya vile ambavyo tunavyochambua katika kitabu cha Ufunuo, lakini sijui ni nani ambaye anayeshuhudia hapa baada ya Shetani kufukuzwa pale mbinguni, na akateremka. Sasa tunaona ya kwamba ameingia mpaka kwa baba yetu Adam na amedanganywa na dunia yote kaweza kuanguka katika dhambi. Lakini unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo 12, fungu lake ni la 12 pale ndugu yetu amesoma, sijui nani hao wanaoshangaa wanaosema ya kwamba pale chini anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa hana wakati mchache. Bwana asifiwe. Sielewi huyu kama ni Yesu, kama ni malaika wale waliachwa pale mbinguni wanahurumia dunia. Bwana asifiwe. Inaonekana ya kwamba vita ilivyokuwa pale mbinguni ilikuwa ni malaika waovu na malaika watakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukisoma vitabu nyingi, hata ukisoma hiyo kitabu cha Mwanzo, tunaona ya kwamba pale mbinguni malaika alipoasi, aliposhindana na Mungu, ndio ya kwamba vita ilivyoanza pale na akaweza kufukuzwa. Lakini unapoangalia hapa, ole wa nchi na bahari, mimi naona ni malaika wanapokuwa kule mbinguni wanaohurumia, kwa sababu ukisema hapo, tukisoma hapo chini nasema, wacha nianzie pale juu nao 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. 13. Na nyoka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwalimu, ni kama tuweze kujua ya kwamba historia jinsi ilivyoenda na jinsi na mpaka mahali tuko sasa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walioachwa pale mbinguni ni malaika wa Mungu, ndio wanaohurumia watoto wa Mungu wale ambaye Yesu aliwaumba hapa duniani. Malaika wanatuhurumia. Ndipo ya kwamba unapoteremka pale chini tunakuja kuambiwa kwamba wakati Yesu alipokuja hapa duniani kupitia kwa damu yake, tunaona ya kwamba tunaokolewa kupitia kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikaweza kutupatia ushindi waweze kuingia pale mbinguni. Lakini wakati shetani alifukuzwa pale mbinguni, ama huyu malaika ama huyu Lucifer alipofukuzwa pale mbinguni, ndio tunaambiwa ya kwamba makao yake hayakuonekana pale mbinguni tena. Lakini sisi kwa sababu hata kama tumeanguka katika dhambi, kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inatupatia ushindi mpaka makao yetu tumeenda kuandaliwa makao pale na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Halo, tuko pamoja? Sio kama tumeelewana. Kwa hivyo unapoangalia ya kwamba pale vita hivi vinayozungumziwa hapa vya shetani pamoja na malaika zake walianguka hapa duniani na tukawakaribisha. Ndio maana tunaona ya kwamba malaika wanatuhurumia wanapokuwa kule mbinguni. Asante.
Nashukuru sana. Bwana asifiwe. Wangapi wako na mkono sasa? 1, 2, 3. Acha nianze hapo. Acha nianze hapo.
Bwana asifiwe. Mimi kusema kweli nimechanganyikiwa kwa sababu mimi maisha yangu ya Ukristo ama ya Biblia nimekuwa nikifikiria shetani aliangushwa wakati vita ilikuwa mbinguni.
Shetani akatupwa chini na malaika zake. Walikuja wakapata dunia imeumbwa na wakapata Adamu na Hawa, ndio wakawadanganya. Wakati walikuja wakapata Adamu ndiye alikuwa mkubwa ama alikuwa amepatiwa ushukani wa dunia, akakuja akadanganywa. Lakini sasa nimechanganyikiwa kama hii Ufunuo 12 imeshikana kutoka fungu la kwanza mpaka imeendelea mpaka fungu la 7 na kuendelea, sishiki. Sasa nimechanganyikiwa, ni wakati gani malaika walikuwa wanapigana, ni wakati gani shetani aliangushwa, wana wa Mungu ni nani? Kusema kweli nimechanganyikiwa.
Bwana asifiwe. Nitawapea solution tu baadaye, nataka tuzungumze.
Kanisa la Mungu na wasalimu wa mjambo. Nangu sijui ni swali, niko katika hiyo kuchanganyikiwa. Leo anasema nimetuchanganya. Yangu ni moja hii ya kuchanganya. Kwa sababu gani? Shetani alipopigana na malaika ama na Mikaeli huko mbinguni pamoja na malaika zake, Shetani akatupwa chini hapa duniani pamoja na malaika zake. Kuna andiko limesema alipotolewa huko, hata nafasi yake haikuonekana wapi huko tena. Haya, tukuje katika kitabu cha Ayubu kile ambacho uliweza kutusomea. Shetani alikuwa anazunguka ama alikuwa anaenda kujihudhurisha pamoja na wana wa Mungu alipokuwa anaenda kujihudhurisha mbele ya kiti cha Mungu, si ndio? Sasa alifukuzwa huko na sehemu yake ikuonekana, kwani ni kiti tu iliondolewa ama kanyumba pale alikuwa anakaa, lakini barabara aliyokuwa anapitia imebaki. Anaweza kwenda huko atuwakilishe ama aliendaendaje huko kujihudhurisha pamoja na wana wa Mungu. Hiyo ndio imenichanganya zaidi, na nikiangalia hii Ufunuo inaongea kuhusu mwanzo, vita ikianza. Hii ya Ayubu naye ni miaka mingi kutoka Adamu mpaka kuja Ayubu, si miaka 100 ama 1000, ni miaka kadhaa. Shetani alipatikana huko wapi tena? Kwani wana wa Mungu walikuwa wanatoka huko mbingu zao zile hazikuanguka, wanakuja hapa duniani ili wakutane na shetani na Mungu. Sijui ni aje yeye Herod afafanue hiyo, ndio imenichanganya zaidi. Afadhali hizo zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maoni yangu. Mi nafikiri Yesu alikuwa Mikaeli kutoka mwanzo. Sidhani alibadilika, ilibadilika baadaye, kwa sababu kwa Old Testament kuna yule malaika aliyetumwa kwa Danieli alisaidiwa na Mikaeli. Alafu mahali pengine ni kwa Jude, mahali Mikaeli alikuwa anabishana na shetani kuhusu mwili wa Musa. Kwa hiyo nafikiria Yesu ndio alikuwa Mikaeli, alikuwa mkuu, kiongozi wa malaika na shetani akiwa mmoja wao, lakini sasa akaasi, sasa ndio shida ikaingia.
Asante. Kulingana na mahali tumefika, ni wangapi wanataka kuongea? Mkono juu. Kuna 1, 2, 3. Wacha tuanze na yule hajaongea. Kuja kuongea sana, tumalizia kwa.
Maranatha. Mi vile naona malaika kama hii vita yenye ilianza mbinguni, ilianza mbinguni kabla dunia kuumbwa. Ukisoma vitabu utasikia kwamba shetani aliasi kabla hata ya Adamu kuumbwa. Tukasikia mwanakondoo alichinjwa kabla hata ya kuwekwa misingi ya dunia. Sasa vile shetani alifukuzwa mbinguni baada ya vita, bado aliendelea kwenda mbinguni. Juu utakuta unasikia ni kama wakati wa Danieli ameshika malaika, nasikia kulikuwa anazuia malaika asijibu Kama malaika ametumwa na ujumbe, anamzuia asifikisie Danieli ujumbe. Na tena unasikia anaenda kuhudhuria kikao mbinguni kwa kitabu ya Ayubu. So shetani bado sasa hiyo vile alianguka duniani, bado malaika mbinguni wenye alibaki mbinguni hawakuamini kwamba kweli alikuwa na makosa, so walikuwa na saka maybe Mungu amemuonea. Sasa vile Yesu alikufa msalabani, ndio sasa ilidhihirika tabia ya shetani kwamba shetani ni muuaji tangu mwanzo na hana kitu chochote. Hapo ndipo sasa ilikuwa mwisho wake wa kwenda mbinguni. Sasa shetani hawezi enda kustaki wewe aende aambie Mungu amefanya amefanya. Lakini kitambo alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini vile Yesu alikufa pale msalabani, hata malaika wenyewe waliridhika, akasema kweli huyu shetani ni muovu juu ameua Yesu, na Yesu walikuwa wanampenda wote na hakuwa na dhambi. So hiyo ndio mwisho wa shetani na hiyo ndio mwisho wa vita na shetani kwenda mbinguni. Mungu awabariki.
In fact, naona ni kama Roho anafanya kazi, maana wazo hilo hilo huyu ndugu yangu vyenye ameeleza hivyo hivyo ndivyo kwa mawazo yangu nilikuwa nataka kueleza ya kwamba kabla ya kuanguka kwa Adamu na Hawa hakukuwa kumeanza vita. Vita ilianza kabla hata Adamu na Hawa hawajaumbwa, na halafu wakati waliumbwa kukawa vita huko na ikawa shetani ameng'ang'ana na lakini mwisho akashindwa na akaangushwa huko. Halafu yeye akakimbilia wapi? Kutafuta kuweza kuangusha wazazi wetu wa kwanza na wakawaangusha. Na vivyo hivyo hiyo vita kukawa sasa shetani amemiliki kana kwamba amechukua hii dunia, na ikawa kana kwamba amechukua hata title deed ya hii dunia, akawa kana kwamba hii dunia ni yake, na akatawala na dhambi ikiwa inaendelea katika hii dunia mpaka wakati tunaona pale Yesu alipoangikwa pale msalabani, hata malaika wote walishuhudia ya kwamba unajua Mungu alikuwa na uwezo wa kuangamiza shetani siku ile tu alipoonekana ameasi huko mbinguni, lakini ikawa hakuweza kuangushwa, hakuweza kumalizwa mpaka adhihirishe ni nini yenyewe kiko ndani yake, ni nini alikuwa anataka utawala wake uwe namna gani, na akaonyesha utawala wake wakati alipewa nafasi, wakati aliangusha Adamu na Hawa, akaonyesha utawala wake. Lazima kuwe na njaa, lazima watu wawe na wanagonjeka, lazima watu wawe wanasumbuka, lazima kuwe na kifo, yaani katika utawala wa huyu shetani. Mpaka wakati alipoangamiza huyu Yesu pale tunaona msalabani, wakati Yesu alikufa, hapo ndipo hata malaika wote walishuhudia ya kwamba huyu utawala wake haufai. Na hapo ndipo huyu shetani kesi yake iliweza kuamuliwa ya kwamba huyo ni wa kupotea milele. Ikawa sasa yeye ni kungojea moto ambao utakuja kumwangamiza wakati tunaona wakati Yesu atakuja akiwa mfalme. Tunaona wakati Yesu atakuja akiwa mfalme, moto haujatayarishwa kwa yeyote yule, haujatayarishwa kwa ajili yangu, haujatayarishwa kwa ajili yako. Moto umetayarishwa kwa ajili ya shetani na malaika zake pamoja na yeyote yule atakuwa amekataa mambo ya nani? Ya huyu Yesu. Kwa hivyo pale wakati shetani, wakati Yesu aliangushwa pale, yaani wakati Yesu alikufa pale msalabani, maana hapo ndipo mambo ya shetani yote yalikuwa yanadhihirishwa. Kutoka hapo wakati wa msalaba kurudi huko nyuma, shetani inaonekana according na vile kuna wakati tulisoma kitabu cha Spirit of Prophecy, sikumbuki ilikuwa kitabu gani, ilikuwa inasema vizuri ya kwamba mpaka wakati shetani mpaka wakati Yesu alikufa pale msalabani, huko nyuma shetani alikuwa hata yeye alikuwa ana access, hata alikuwa anaenda hata huko mbinguni. Na halafu ndio unaona kesi yake wakati ikatwa, Kutoka hapo ndio shetani hakuweza kwenda tena huko mbinguni. Maana alionyesha yani wazi hakuwa na nafasi hata ya kutubu, yeye ameamua ni hivyo na ni hivyo. Lakini alikuwa hata yeye alikuwa na nafasi ya kuungama na kutubu, lakini yeye alionyesha ana hiyo shughuli. Kwa hivyo haya yote tunayasoma yalikuwa ni wakati Adamu na Hawa waliangushwa yaani waliangushwa kutoka wakati Adamu na Hawa waliangushwa, hapo ndio dhambi ilianza, na tukaendelea na dhambi mpaka wa leo tunaendelea na dhambi na mpaka Yesu wakati atakuja kuangamiza kila kitu. Asante.
Karibu. Muda wetu umeisha, umepita dakika 3, kwa hivyo tutapitisha sasa maneno.
Okay, asante Elda. Nafurahia somo la siku ya leo kwa sababu limenikumbusha hapo awali ya kwamba linachochea mafikara yetu na kutoa himizo kwa kina ya kwamba turudi katika maandiko, tusome, tufahamu, na katika maombi na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo ilifanya the Reformers wasimame kwa sababu ya kutafiti maandiko wanakosea wapi. Swali lingine ambalo limekuwa ni tatanishi ni kuhusiana na Mikaeli, na kulingana na uelewa ambao nakwisha kupata ni kwamba kila wakati Mikaeli anaposimama lazima kuna ushindi. Na katika kitabu cha Danieli sura ya 10, kuna Danieli sura ya 12, kuna pia Ufunuo 7, na pia kuna ile kitabu ambacho ni cha mwisho kasoro Ufunuo ambacho ni Yuda 1:9 ambayo ndugu yangu hapa amesoma. Lakini Danieli 10 mstari wake wa 15 inasema, 13 inasema, "The angel prince of the kingdom of Persia opposed me for 21 days. Then Michael, one of the chief angels, came to help me because I had been left there alone in Persia." Hapo chini anapokwisha yule malaika aliyekuwa analetea Danieli ufunuo kuhusiana na kweli ya mambo yajayo, anasisitiza, anamwambia kwamba pale 20:21 anasema, do you know, hapo kuna mahojiano yako hapo, lakini hapo chini anasema kwamba there is no one to help me except Michael, Israel's guardian angel. Tunapata ya kwamba kila wakati Mikaeli anasimama anashinda, lakini pia tunapatwa na changamoto, huyu Mikaeli ni nani? Lakini uelewa wangu pia ukajengwa katika Danieli 12 ambayo inasema, "The angel wearing linen clothes said, at that time the great angel Michael, who guards your people, will appear. Then there will be a time of trouble, the worst since nation first came into existence. When that time comes, all the people of your nation whose names are written in the God's book will be saved." Tunakuta pia Mikaeli hapa anasimama, kuna changamoto pia inaibuka. Na changamoto hii Yesu alitaja pale katika Mathayo 24 fungu lake la 20 na kwanza, changamoto za wakati wa mwisho. Lakini tunaambiwa kwamba hapa ushindi ni wakati Mikaeli anasimama. Sasa mimi nikakuwa na swali, nitafahamu vipi Mikaeli jinsi anavyosimama na ushindi ambavyo unapatikana? Ufunuo 7 mstari wake wa 14 yasema, "I don't know sir, you do." Huyu sasa ni Yohana wakiwasiliana na malaika wakati watu walionekana katika hapo nyuma 15 ambayo inasema, "One of the elders asked me," hawa ni wazee wale wa 24, "who are these people dressed in white robes and where do they come from?" Hawa sasa ni watu washindi ambao wanaonekana katika wakipaa katika ufalme wa Mungu. Wazee 24 wanashindwa, hawa ni akina nani na wanatokea wapi? Yohana anapoulizwa swali hili anasema mimi sijui, lakini wewe wafahamu. Akajibu akasema, then I answered, he said to me, "These are the people who have come safely through the terrible persecution. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb." So mimi hapa napata tafakari, Mikaeli ni Kristo.
Ushindi wa aina yote na nguvu ya ushindi inathibitika kwa Kristo. Sisi tunamfahamu kama Kristo katika ukombozi wetu sisi, lakini asimamapo baada ya dhiki tunapata faraja katika yeye ambaye ameshinda. Asante.
Bwana asifiwe. Naona kuna mikono miwili, mitatu. Nani mwingine? Naomba hivi tuende tutafakari jambo hili na tusome. Leo nilikuwa tunataka kupea watu assignment ya Bible study za kuwa wanafanya. Sitaki kumake any conclusion. Bwana asifiwe. Eti mahali hapa ndio tunaelekea. Kwanza tuende tuanze kusoma Biblia na tukitafakari. Bwana asifiwe. Yes, unajua wakati mwingine ukisoma jambo uone linakuchanganya na ushauri lisoma, alafu ukija kwa mtihani uone ni kana kwamba you had no sure answer, ulikuwa unarudi kurevise sana hapo, ili usije ukapotea tena. Bwana asifiwe. Sasa ninawapea assignment. Haya mambo twende tuyasome. Next time tukija, tutakuja tukisema vita hii ni ya 1, 2, 3, 4 na hii ingine ni ya hapa hapa hapa. Hebu tuanze kwa bundi Kobia, then rafiki yangu hapa.
Okay, tunaona ya kwamba hiyo vita yenye nimeeleza kidogo yenye ilianza pale Eden, yani yenye ilianza mbinguni na.